Ni sahihi kabisa kwamba uwizi ulitokea, lakini ni jambo ambalo linasikitisha kwa pande zote mbili, si kwa waheshimiwa madiwani kwa sababu au watendaji. Hapa kulikuwa na shida mwanzoni. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nilizungumze kiuwazi kwa sababu sisi tuko hapa kwa ajili ya kujenga. Mwanzoni tulikuwa tunatumia vibarua ambao walikuwa wanalipwa na halmashauri, lakini kwa bahati mbaya sana vibarua wale waliondolewa wote, walikuwa wanafanya kazi ya ulinzi. Nguvu ya ulinzi pale ikapungua. Sasa kuna namna mbili, unaweza ukahisi labda kama kuna hujuma kati ya watumishi au na wale walinzi walioondolewa, lakini kwa namna nyingine ni kwamba walinzi waliobakia wawili pale walikuwa hawana uwezo wa kudhibiti eneo lote. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kulikuwa na shida kama hiyo, lakini naomba nitaarifu baraza hili kwamba tulilitambua hilo na tulitoa taarifa kwa mujibu wa utaratibu. Tulitoa taarifa kamati, kwanza tulitoa taarifa polisi, mkurugenzi alitoa taarifa polisi, lakini tuliona ni vyema kutoa taarifa kwa mujibu wa taratibu, kamati ya fedha iweze kujua. Lakini naomba nitaarifu baraza hili kwamba sasa hivi tumesha ajiri kampuni ya ulinzi iko pale dampo na inaendelea na ulinzi kama kawaida. Kwa hiyo ulinzi kwa sasa umeimarishwa na magari yetu yote yako salama, tulishafanya ukarabati.
Jordan Secondary School iliyopo Kunduchi Mtongani jijini Dar es Salaam, inayoendeshwa kwa kufuata misingi ya dini ya Kikristo, inatangaza nafasi za masomo kwa ada ya shilingi 600,000 utakayolipa kidogo kidogo kwa awamu. Wasiliana nao kwa simu nambari 0678477869 au 0715340749 na 065505332232 kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2018. Pia nafasi kwa resitters na QT. Shule hufundisha masomo ya sayansi, sanaa, biashara pamoja na masomo ya kompyuta. Shule ni ya kutwa kwa wanafunzi wa jinsia zote, ila nafasi za bweni ni kwa wasichana tu. Ewe mzazi na mlezi, mpeleke mwanao Jordan Secondary kwa ada nafuu.